أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika jukwaa la Azhari Sharif, jukwaa ambalo huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha mambo ya usuli ya dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Ashraf Ibrahim. Huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Azhari Sharif. Falyatafadhal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونستزيده من فضله العظيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي الرحمة، وأرسله ربه رحمة للعالمين، كما قال عز وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فاللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واقتفى أثره وسلك سبيله إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، حديثنا اليوم تحت عنوان نهي الإسلام عن إرهاب الآمنين وسفك دمائهم وانتهاك أعراضهم. لا شك أيها الإخوة الأحباب أن نعم الله علينا كثيرة لا تعد ولا تحصى، كما قال عز وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومن أعظم النعم التي أنعم الله سبحانه وتعالى بها على البشر أو على أي أمة من الأمم أو على أي وطن من الأوطان هي نعمة الأمان والاستقرار والهدوء وعدم الخوف وعدم الفوضى. لذلك امتن الله سبحانه وتعالى على قريش قبيلة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لإيلاف قريش: إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فلا سعادة ولا تقدم ولا رقي لأي وطن من الأوطان أو لأي دولة من الدول إلا بتحقيق الأمن والأمان. حتى العبادة لا يمكن أن نؤدي العبادة في حالة الخوف. الله سبحانه وتعالى يقول عن الصلاة: فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. فالصلاة مرتبطة بالأمان والاطمئنان. الحج: فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. لذلك جعل الله في حالة الخوف صلاة معينة، صلاة الخوف، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. فلا عبادة ولا تقدم ولا نهضة ولا رقي لأي أمة من الأمم إلا بتحقيق الأمن والأمان والاستقرار، هذه النعمة العظيمة.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo afungua jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhilatu Sheikh juu ya mada ambayo iliyokuwa muhimu, nayo si nyingine, asema kwamba katazo la Uislamu juu ya kuwafanyia ugaidi watu ambao wenye kuishi kwa amani, na vile vile kuwaondolea heshima zao, kuwamwagia damu zao, kuwachukulia mali zao. Anasema Uislamu umelikataza jambo hili. Tazama leo wapo watu wanasema kwamba Uislamu ndio dini inayoamrisha kumwaga damu. Leo Uislamu wenyewe unakataza juu ya umwagaji wa damu pasi na haki. Unakataza juu ya kuwaondolea watu amani yao, kuwafanyia ugaidi. Unakataza. Hivyo basi Fadhila Sheikh akaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameletwa kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii ni kuonyesha kwamba ujio wake mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa ulimwengu mzima, si kwa watu tu maalum, hapana, bali ni rehma kwa watu. Leo iweje sasa dini aliyokuja nayo mtume iwe ndio yenye kuamrisha kumwaga damu? Tunasema hamjauelewa Uislamu.
Musome Uislamu ili muelewe ulivyo sahihi. Hivyo basi, Fadhila Shekhe asema kwamba hakika ya neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hatuwezi kuzihesabu. Hata tukiingia kutaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi kuzihesabu, lakini angalia neema iliyokuwa kubwa ya amani, amani ambayo ndiyo inayoweza kumsababishia mtu kuingia katika ibada za Mwenyezi Mungu mbalimbali. Amepigia mifano hapa ibada ya swala, naambiwa kwamba huwezi kuikamilisha ibada ya swala isipokuwa pawe na amani. Ibada ya hija unaambiwa huwezi kwenda hija kama kutakuwa kule unakokwenda au njiani hakuna amani. Hii yote inahitajia amani. Hivyo basi anasema hakuna maendeleo, hakuna labda kutukuka kwa taifa lolote miongoni mwa mataifa au kupata mwendelezo wa mambo yoyote yaliyokuwa ya kheri mema isipokuwa kwa neema ya amani. Hivyo basi akawaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabila la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la Kiquraish, pale aliposema kuwaambia Makuraish, wamezoea Makuraish nini walichokizoea ni kusafiri, kufanya biashara sehemu mbalimbali, wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Basi wamuabudu Mola wa nyumba hii, kwa maana ya kwamba kusudiwa Makka, wamwabudu Mola wa nyumba hii ambaye amewapa wao neema ya chakula na amani. Hivyo basi na kuwaondoa hofu ndio kuwapa amani. Ukimwondolea mtu hofu ukamweka ndani ya amani, basi elewa kwamba ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tuangalie namna gani Uislamu ulivyokuja na amri za kuweza kuitunza amani, kuitukuza amani na kila mmoja kumpa haki yake miongoni mwa amani hizi, ili kila mmoja aweze kupata haki za kuishi katika ulimwengu kwa amani na salama. Haya ni machache tu katika mengi ambayo Fadhila Shekhe amefungua kipindi chetu cha leo. Hivyo basi, kwa kuwa ana mazuri mengi aliyotuandalia, basi tumpe nafasi sasa aanze kutuchambulia moja baada ya nyingine. Fadhila Shekhe anaendelea.
إذن أيها المشاهدون الكرام، نعمة الأمن والاستقرار نعمة عظيمة. لذلك عندما عدد النبي صلى الله عليه وسلم الأمور الأساسية التي بدونها لا تستقيم حياة الإنسان، قال عليه الصلاة والسلام: من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فقد حيزت له الدنيا بحذافيرها. فجعل نعمة الأمن مقدمة على نعمة الصحة، معافا في بدنه، مقدمة على نعمة الطعام والشراب وعنده قوت يومه، لأنه بلا أمن لا صحة، لا طعام، لا اقتصاد، لا تنمية، لا تقدم، لا نهضة. فالأمن وتحقيق الأمن والأمان في المجتمع هو أساس هذا المجتمع. لذلك عندما دعا سيدنا إبراهيم ربه للوطنه مكة، بماذا دعا؟ قال: رب اجعل هذا البلد آمنا. أول شيء اجعل هذا البلد آمنا، ثم بعد ذلك وارزق أهله من الثمرات. إذن الأمن، بالأمن تعمر البلدان، بالأمن تعمر المساجد، بالأمن تصفو الحياة. أما إذا انعدم الأمن من المجتمع تحل محله الفوضى والتخلف والتأخر، كما قال الله سبحانه عن قرية انتشر فيها الخوف بعد أن كانت آمنة: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فالأمن هو أعظم النعم، وبالأمن تصفو النفوس وتعمر البلدان.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Shekhe juu ya namna gani miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii neema ya amani. Anasema kwamba hakika neema ya amani ni neema ambayo iliyokuwa tukufu, na hivyo basi haitakiwi kuweza kuchezewa chezewa. Inatakiwa kwamba kila wakati tuweze kuihifadhi kwa sababu ni neema ambayo imebeba majukumu mengi. Sema kwamba kama sehemu hakuna amani, hakuna maendeleo, hakuna uchumi, hakuna taifa kuweza kutukuka.
Haya yote hayapatikani kama amani haitakuwepo katika mji huo. Hivyo basi tuangalie neema ya amani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutujalia, basi vile vile na sisi tuweze kuichunga na vile vile kuweza kuihifadhi. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kutuhesabia mambo ambayo yaliyokuwa muhimu katika maisha ya mwanadamu pale aliposema kwamba atakapoamka mmoja wenu akiwa ana amani na vile vile akawa ana afya na akawa ana chakula cha siku ile nzima, kwa maana kwamba ana chakula chake, basi aelewe kwamba mtu huyo ni sawa na mtu ambaye aliyepewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia vyote, sawa kapewa yeye. Kwa sababu nini? Ana vitu ambavyo vilivyokuwa muhimu, lakini kaanza kwa jambo gani? Kaanza kwa amani. Kwa maana kwamba bila amani hata afya haifai kitu, bila amani hata hivyo chakula hakifai kitu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam naye vile vile alivyozungumza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambiaje? Ewe Mwenyezi Mungu, jaalia mji huu uwe wa amani. Alafu tena ndo waruzuku watu wake nini? Matunda, kwa maana wape riziki, lakini katangulia kwanza amani. Kwa hiyo amani ni jambo lilokuwa muhimu kuliko hata kinywaji, kuliko hata chakula, kuliko hata jambo lingine lolote. Hivyo basi tuchunge sana amani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia ili tuweze kuyafanya na mengine. Unapokuwa na amani waweza kufanya mambo mengi tu, kama vile waweza kufanya mambo ya kimaendeleo, waweza kwenda viwandani na kutengeneza vitu mbalimbali, waweza kupeleka mbele taifa kwa kufanya kazi, na hivyo hivyo basi elewa kwamba inapokosekana amani hayo yote hayawezi yakapatikana. Hivyo basi Fadhila Sheikh ameanza tu kutuchambulia juu ya hilo, kwa kuwa aendelea na uchambuzi. Tumpe muda huu sasa aweze kutupa zaidi tuweze kufaidika juu ya yale ambayo aliyotuandalia kwa siku ya leo, naye anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، إذا كان الأمن نعمة عظيمة بل هو أعظم النعم، فإن الدين الإسلامي حرم علينا كل فعل يخل بأمن وأمان المجتمع، حرم علينا كل فعل يؤدي إلى إرهاب الآمنين أو سفك دمائهم أو انتهاك أعراضهم، لأن هذا الإرهاب يؤدي إلى سفك الدماء البريئة، يؤدي إلى قتل النفس المؤمنة بغير حق. والله سبحانه وتعالى قال: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. وقال: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم أخرج هؤلاء الإرهابيين من ربقة الإسلام، فقال عليه الصلاة والسلام: من حمل علينا السلاح فليس منا. الذي يدعي الإسلام ويظهر بشكل الإسلام ويظن أنه يمثل الإسلام ثم يحمل السلاح على المسلمين ويرهب ويخيف المسلمين الآمنين في المجتمع ويسفك دماءهم وينتهك أعراضهم، هذا قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا، أي ليس من المسلمين إسلاما حقيقيا، بل إسلامه ناقص. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. ما معنى يروع؟ أي يخوف المسلم. لا يصح للمسلم أن يجعل في قلب أخيه المسلم خوفا من انتهاك عرض أو خوفا من سفك دم، لأن نفس المسلم أعظم عند الله سبحانه وتعالى من حرمة الكعبة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لهدم الكعبة حجرا حجرا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم بغير حق. فيجب أو فيحرم على المسلم أن يرهب الآمنين في المجتمع.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya namna gani amani inavyotakiwa kuweza kupewa thamani yake ya hali ya juu. Anasema kwamba kama alivyotangulia kusema, ama amani ni neema iliyokuwa kubwa Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Uislamu umekataza kufanya jambo lolote litakalosababisha hatimaye kuweza kuondoka kwa amani, sio kuondoka tu bali kupungua nako kwa amani. Imekatazwa Uislamu pale alipokumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeyote mwenye kumuua muumini, mwenye kuiua nafsi ya muumini bila ya haki, basi anaambiwa kwamba malipo yake huyo ni motoni. Atakaa humo milele na atapata laana ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amemvua imani yule mtu ambaye atakayesababisha kubeba silaha kwa ajili yetu, kwa maana atakayesababisha kutaka kuiondoa amani amemvua imani pale aliposema kwamba yule ambaye yeyote atakayetubebea silaha huyo si mwenzetu, kwa maana si katika muumini wa Kiislamu. Tazama, imani inaweza mtu kuweza kumtoka kwa sababu ya kuwabebea waumini wenzie au Waislamu wenzie silaha. Umebeba silaha kwa ajili ya nini? Na kwenda wala kwenda kupigana na Waislamu. Wewe si mwenzetu. Hivyo basi tukiangalia tunakuta kabisa kwamba namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kutoa makemeo yaliyokuwa makali kupitia maneno yake hayo. Si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye atakayemtisha mtu anayeishi kwa amani, anayekaa kwa amani, huyo anaambiwa kwamba vile vile si muumini aliyekamilika imani yake, kwa maana ya kwamba haifai mtu kumtisha au kumuondolea amani au kumfanyia kitendo cha kigaidi mtu ambaye anaishi kwa amani. Hivyo basi tunaona namna gani Uislamu unavyohimiza sana juu ya swala zima la amani na vile vile kuweka makemeo yaliyokuwa makali kwa wale wote ambao wanaotaka kuiondoa amani au kuivunja amani au kuisababisha amani ile iweze kupungua. Bali kinyume chake tunachotakiwa kwamba kila tunalolitaka kulitekeleza au kulifanya, basi tuhakikishe kwamba jambo la kwanza ni kudumisha amani, halafu mengine yatakuja baadaye. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kuvunja Alkaaba lile, akavunja jiwe moja hadi lingine hadi lingine mpaka akamaliza Alkaaba yote, anasema hilo ni jambo jepesi sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuiua nafsi ya muumini mmoja. Leo hii inaonekana kama vile kumuua mtu ni jambo jepesi tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo zito sana. Tena kalifananisha na jambo lilokuwa gumu juu ya kulivunja Alkaaba. Kuvunja Alkaaba, unaambiwa hata ukivunja jiwe moja baada ya lingine mpaka ukamaliza yote yale ya Alkaaba, ni jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jepesi hilo kuliko kumuua muumini mmoja. Hivyo basi tuangalie nafsi ni kitu ambacho kilichokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakitakiwi tu kutolewa tu bila ya haki ile ambayo iliyokuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyejenga nafsi hiyo. Basi atakuwa ni mwenye kulaaniwa yule ambaye mwenye kuivunja nyumba au jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila Sheikh anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، إن الدين الإسلامي العظيم لم ينهنا فقط عن ترويع وقتل وسفك دماء المسلم، بل نهانا وحرم علينا كل الاعتداء على أي نفس بشرية مهما كان دينها أو لونها أو جنسها، لأن النفس البشرية مقدسة. قال عز وعلا أو مكرمة، ولقد كرمنا بني آدم. فكل ابن آدم وكل نفس إنسانية مهما كان دينها أو لونها أو جنسها فهي مكرمة ومقدسة عند الله سبحانه وتعالى. لذلك عندما مرت جنازة رجل يهودي وقف لها النبي صلى الله عليه وسلم احتراما وتقديرا، فقالوا له يا رسول الله إنه يهودي، هذه الجنازة ليست لمسلم وإنما لرجل يهودي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أوليست نفسا؟ إنها نفس إنسانية، فالإنسان مكرم، فالإنسان مكرم. والله سبحانه وتعالى عندما نهى عن القتل قال ولا تقتلوا النفس التي حرم الله، لم يقل لا تقتلوا المسلم أو المؤمن فقط، وإنما كل نفس حرمها الله سبحانه وتعالى يجب ألا نمسها ولا ننتهكها ولا نسفك دمها. والنبي عليه الصلاة والسلام أكد هذا المعنى عندما قال من قتل معاهدا معاهدا أي شخص ليس بمسلم يعيش في بلاد المسلمين، بيننا وبينه عهد أمان وثقة بأن يعيش آمنا مطمئنا، لا يعتدي عليه أحد، لا ينتهك أحد عرضه، أو لا يستولي على ماله، أو لا يريق دمه. من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، أو لم يرح رائحة الجنة، يعني لا يشم رائحة الجنة، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 40 عاما، يعني عندما تكون بعيد عن الجنة ب40 عاما تشم رائحتها الطيبة. فالإنسان الذي يقتل إنسانا معاهدا ليس بمسلم في بلد المسلمين لا يشم رائحة الجنة. وفي حديث آخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أمن رجلا على دمه، يعني إنسان أمنه على أن يعيش في بلاد المسلمين بأمان وبهدوء وباستقرار، من أمن رجلا على دمه ثم قتله، يعني لم أخل وخان عهد الأمان، يقول النبي: فأنا بريء من القاتل ولو كان المقتول كافرا، حتى لو كان المقتول كافر فأنا بريء من هذا الإنسان الذي قتل، حتى لو كان القاتل مسلما والمقتول كافرا. فالنفس الإنسانية والإنسان المؤمن الآمن لا يجب على أحد أن ينتهك أمانه أو يسفك دمه أو ينتهك عرضه، حتى لو كان ذلك الرجل غير مسلم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Sheikh juu ya namna gani amani ilivyokuja kuamrishwa ndani ya dini ya Kiislamu. Anasema kwamba tuliweza kuzungumzia juu ya nafsi ya Muislamu, lakini anasema kwamba amani ndani ya Uislamu imeamrishwa hata kwa yule ambaye asiyekuwa Muislamu, kwa kumpa amani yake na vile vile kumpa heshima yake, kwa sababu na yeye ni binadamu na binadamu amekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tumemkirimu binadamu na tukambeba katika vyombo kwenye maji na vyombo vya nchi kavu na vyombo vya angani. Hii yote ni takrima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale hakuambiwa kwamba tumemkirimu muumini au Muislamu. Ni binadamu yeyote anaitwa binadamu, basi ana ukarimu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkirimu. Hivyo basi akakumbuka kisa kile cha siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba wake, likapitishwa jeneza la Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kulisimamia jeneza lile. Masahaba akamwambia huyo Myahudi huyo, kwa maana ya kwamba walidhani kwamba anasimama kwa ajili ya Muislamu. Akamwambia hapana. Akawauliza tu, kwani huyo Myahudi sio nafsi? Na wao wakatambua jambo kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimama kwa sababu ya jeneza la Kiislamu. Yeye ameisimamia nafsi, kwa maana kwamba na yeye vile vile ni nafsi. Kwa hali hiyo basi anatujulisha hapa kwamba kila nafsi ina utukufu, na hivyo basi sio kwa maana ya kwamba ukafanya ubaguzi ukaona kwamba hapo lilozungumziwa ni juu ya waumini wa Kiislamu tu peke yao. Hapana, bali elewa kwamba nafsi ya kila binadamu ina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, bali Fadhila Sheikh akakumbusha hapa juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yeyote mwenye kumtia woga, yani kumuondolea amani yule ambaye asiye Muislamu lakini anaishi katika nchi ya Kiislamu na kuna mkataba maalumu kati yake na serikali ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba watu waishi kwa amani, wewe ukaenda ukamfanyia vitendo vya ugaidi mtu huyo, unaambiwa kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye kufanya makosa, kwa sababu yeye tayari anaishi kwa amani na anaishi kwa mkataba katika serikali ya Kiislamu, basi aendelee kuishi bila ya kutiliwa hofu, bila ya kuweza kutishwa kwa vitisho vya aina yoyote. Bali yasema kwamba kwa hakika yeyote mwenye kuishi kwa amani, halafu akatokea mtu kuanza kuweza kumuondolea amani ile, au yeyote ambaye atakayekuwa ameishi na mtu ambaye ni mgeni, akawa amempa amani, amemkaribisha ima kwake au katika nchi yake, alafu akamuondolea amani ile, akaja akamtendea vitendo vya kuiua nafsi hiyo au mtu huyo kumuua, anaambiwa kwamba huyo mtu hatoisikia harufu ya pepo, kwa sababu harufu ya pepo anasema iko katika mwendo wa miaka zaidi ya 400.
Kwa hali hiyo basi tuangalie amani na umuhimu wake, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotupa kwamba ni zawadi. Kwa hiyo ukipewa zawadi uhakikishe kwamba nawe vile vile unaitunza zawadi ile. Zawadi ya amani haikadiriki na zawadi ya kitu kingine chochote. Kwa hakika amani ni jambo ambayo ilikuwa muhimu. Kwa hiyo basi tuweze kuishikilia na kuweza kuhakikisha kwamba tunaidumisha ili tuweze kuyafanya mambo mengi ambayo yanahitajia nguvu zetu, fikra zetu, yanahitajia miili yetu. Hivyo basi haifai kuweza kufanya jambo lolote la kuweza kupunguza amani hiyo au kuiondoa. Ma wasiyatuka lilmushahidina alkiram?
وصيتي للمشاهدين الكرام أن نلتزم بوسطية الإسلام، وأن نقف بقوة في وجه كل من يريد أن يخل بأمان المجتمع، لأن القرآن الكريم جعل لهؤلاء القوم الإرهابيين الذين لا يريدون للمجتمع أن يكون آمنا مطمئنا فيسفكون الدماء وينتهكون الأعراض، جعل لهم عقوبة شديدة في الدنيا والآخرة. فقال عز وعلا: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لأنهم يعني يتناقضون مع أعظم قيم الإسلام، وهي قيمة الرحمة وقيمة التسامح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينشر دين الله في مشارق الأرض ومغاربها بالقوة أو بالعنف أو بإرهاب الآمنين وسفك دمائهم، وإنما نشرها بالرحمة والتسامح، كما قال عز وعلا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا، كما نرى بعض من يدعي الإسلام ويقتل الناس فيه فظاظة وغلظة وشدة، لو كان النبي ذلك ما آمن به أحد وما التف الناس حوله، لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فعلى شباب الأمة وشباب الإسلام ألا يجري وراء هذه الأفكار التي ترهب المجتمع وتخيف الآمنين وتسفك الدماء، وإنما يسمع العلماء الحقيقيين الربانيين الذين يعلمون عظمة هذا الدين ورحمة هذا الدين وسماحة هذا الدين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh atupa usia pamoja na kujipa usia na mwenyewe nafsi yake juu ya swala zima la kushikamana na neema hii ya amani, na vile vile kuwataka wale wote ambao wenye kuingia katika makundi haya ya kigaidi kwamba waachane na makundi hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia adhabu iliyokuwa kali. Aya ya Mwenyezi Mungu imesomwa kwamba hakika wale ambao wenye kuua nafsi bila ya makosa yoyote, basi adhabu yao ima itakuwa ya kuuliwa, ya kukatwa viungo vyao, miguu na mikono kwa njia tofauti, na vile vile ya kusulubiwa, kwa maana kutungikwa katika maeneo ili watu waweze kuwaona na wapate mazingatio kwamba hawa si kwa lingine isipokuwa walikuwa katika kundi la kigaidi. Kwa hivyo basi, ikiwa ni adhabu kali imewekwa kwa ajili hiyo, basi yafaa watu kuweza kuepukana nayo makundi haya, na hasa amesisitiza vijana tujitahidi sana tusiwe na fikra za kuungana na makundi ya kigaidi, kwa sababu sio ambayo yenye kuamrisha mambo yaliyokuwa mema, bali tukae na wanazuoni, tena wanazuoni wenyewe wale waliobobea katika ilmu na vile vile wenye kushikamana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama utashikamana na wanazuoni tena waliobobea, elewa kwamba utakuwa ni mwenye kuongoka na vile vile mwenye kupata ilmu ile ambayo inayotakikana ndani ya dini ya Kiislamu, ili kuweza kufanya matendo ambayo yaliyo ndani ya sheria na kuepusha na kuepuka nawe na matendo ambayo yasiyotakiwa katika sheria ya Kiislamu. Miongoni mwa matendo ambayo yasiyotakiwa ni haya ya mambo ya kigaidi. Kusema kwamba hawa watu lengo lao kubwa wanajitangaza kwamba wao wameibeba dini ya Kiislamu, hali ya kuwa dini ya Kiislamu na matendo yao ya iko mbali kabisa, wala hayana mahusiano yoyote matendo yao na dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu haikuamrisha watu kuweza kumwaga damu bila haki, wala kuwaondolea watu heshima zao, Wala kuwaondolea watu, kuwachukulia watu mali zao bila ya ridhaa zao. Kwa hakika amani ni jambo lilokuwa muhimu. Hivyo basi tujitahidi kuweza kushikamana na hasa na wanazuoni wale ambao walio wacha Mungu, ili waweze kutupa elimu ile ambayo iliyokuwa sahihi ndani ya dini ya Kiislamu, na sio watu wapate tu hamasa na kuweza kuyashangilia makundi ya kigaidi. Ukiuliza nini, ndio Uislamu ulivyoamrisha bwana. Uislamu haukuamrisha kumwaga damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fadhila Sheikh akakumbuka hapa kwamba kama angekuja yeye na wito huu wa kumwaga damu, basi asingemwamini hata mtu mmoja. Kwa aya ya Mwenyezi Mungu inasema hivyo kwamba laiti kama ungekuwa mwenye moyo uliokuwa mgumu, msusuavu, basi wasinge kufuata hawa ambao uliokuwa nao wangeukimbia wote. Lakini kutokana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuwa laini na vile vile kuwa nao masahaba wake, basi na kusamehe, basi imempelekea kuweza kumfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo basi tuelewe kwamba Uislamu haukuenea kwa nguvu, haukuenea kwa ncha ya upanga kama watu wanavyotangaza, wala haukuenea kwa umwagaji wa damu. Uislamu umeenea kwa tabia zilizokuwa njema za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ni machache katika mengi ambayo usia wake Fadhila Sheikh aliyotutolea leo. Shukrani za dhati kwamba zikufikie wewe kwanza uliyetenga muda wako mtazamaji na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na tumeweza kupata faida mimi na wewe. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye yuko nyuma ya kamera ili kuhakikisha kwamba kile ambacho anachokitengeneza basi kinamfikia mlaji ambaye wewe ni mtazamaji, kwa kuwa umeshapata chakula cha roho. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadhilati Sheikh Ashraf Ibrahim kwa yale ambayo aliyotuandalia kwa siku ya leo, an yakuna fi mizani hasanatihi yauma alqiyama insha Allah taala. Ndugu yenu katika imani Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kijacho, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.